Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Kuna mambo mengi tunapitia chini ya jua, mengine yanaumiza moyo, mengine yanachoma. Historia inaonyesha huyu mwanamke alikuwa na miaka 12, alikuwa na tatizo la kutokwa na damu. Wamama, mnajua kuna nyakati zenu wakati mwingine mnapitia, lakini huyu mama alikuwa na tatizo miaka 12. Sio tatizo la siku moja wala wiki moja wala mwezi mmoja, miaka 12. Na taratibu za Israeli, mtu wa namna hii aliitwa najisi, aliitwa mtu asiyefaa. Kwa sababu hiyo alitengwa na jamii ya Israeli, alionekana kitu kisicho na thamani katika jamii. Ni kweli wakati alikuwa anamngojea Masihi, alikuwa hajaja bado. Ni rahisi kusoma tu kama tulivyosoma. Kuna mazingira ambayo mtu anapitia, unajaribu kumwelezea mtu lakini asikuelewe. Kuna vitu vigumu ambavyo unapitia, unatamani muelezee pengine uchungu uishi, lakini hakuna anayekuelewa hata mtu mmoja. Katika jamii ya Israeli wengi walimngojea Masihi, lakini hawakujua ni lini atatokea. Ni nyakati zipi ambazo atatokea huyu Masihi waliyemngojea.
Mahali umenitoa, muujiza umefanya, umenipigania, ukanishindia, ukuona imetosha, ukaweka furaha, ukafungua njia. Yesu, kumbe majaribu ya jana ilikuwa njia ili upitie na utende. Umenipa ushuhuda sababu ya kukutumikia.